Kio
Yaani wewe njoo ukae huku, unachotaka nini?
ingawa muda ulikuwa mchache, lakini nadhani mwalimu yale yote ambayo aliyategemea ameweza kuyapata kwa kiasi kikubwa, na bado tuna takriban wiki moja mbili kabla ya ligi kuanza. Tunaamini mwalimu atakuwa amekamilisha yale ambayo ameyalenga.
Safari ya Egypt, meneja, imeongeza kitu gani ndani ya uwanja na nje ya uwanja?
Nje ya uwanja unaweza ukasema imeongeza umoja. Unajua pre-season kwa sababu ukitambua ni kwamba wachezaji wengi waliokuja ni wapya, takriban nusu ya kikosi cha msimu huu kitakuwa na wachezaji wapya. Kwa hiyo lazima kuwepo na coordination ya kufahamiana, kuelewana. Ndani ya uwanja mwalimu kafanya yale ambayo anayatarajia, mfumo wa kuutumia katika msimu huu wa 24-25, malengo aliyojiwekea na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri 24-25.
Meneja, umefika siku chache tu nchini Misri, tuambie namna ambavyo kambi ilivyokuta na maingizo mapya yakoje?
Kambi ilikuwa nzuri, wamenikaribisha vizuri. Timu ina vijana wengi sana. Timu ina vijana wengi sana. Nachoweza kuhakikishia Watanzania, wadau wa soka, wapenzi wa Simba Sports Club, wana kikosi bora kwa msimu huu. Wana kikosi bora, watarajie kupata matokeo mazuri, matokeo yenye ushindani na mpira wenye burudani. Kikosi imara na Mwenyezi Mungu inshallah akitujalia tunaenda kupata matokeo mazuri.
Na meneja, kwa uchache kidogo, kwa sikutazama kwa muda kidogo, haukuwepo ndani ya kikosi cha Simba kwa namna ulivyoiacha timu na ilivyoichukua timu ya Simba.
Kwanza nikuwepo sasa hivi. Nilikuwepo kwa sababu nilikuwa ni mkurugenzi wa soka la vijana. Kwa hiyo maana yake nilikuwa katika Simba ile ile. Mawazo yangu yalikuwa yanaweza kuwa yanatumika kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo mimi ni Simba, nitaendelea kuwa Simba. Simba iliyopita haikupata matokeo, lakini Simba inayokuja Mwenyezi Mungu akitujalia tunajiandaa vizuri na tutapata matokeo mazuri.
Meneja, hili hapa tumalizie. Watani zenu wametoka South Africa, pengine maandalizi ambayo wameyafanya hayakufika kwa namna moja au nyingine, wamerudi na ushindi wa kombe, wamechukua kombe la Toyota Cup.
Kiukweli ni kukatisha tu.
Ukiangalia mna mchezo wa Ngao ya Jamii tarehe 8.
Sipo hapa kuizungumzia Young Africans, lakini mimi niko hapa kuzungumzia Simba na kilicho mbele yetu sisi ni Simba Day. Sisi priority yetu sisi kwanza ni Simba Day, tukimaliza hapo tunakwenda hatua kwa hatua.
Kikosi kimeiva kupanda nacho tarehe 8.
Kwa hiyo malengo yetu ni kufanya vizuri katika msimu huu.
Lakini
Nawashukuru.